Bwana mtazamaji wa PMTV, katika mechi hii wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Ihefu, si mashabiki wa Simba pekee ambao wamekuja, wapo hata Yanga ambao nao pia wamejitokeza kwa ajili ya kuangalia mchezo. Bwana, naona umemsindikiza mshikaji.
Ah, yeah, of course, yani hapa nimemsikiza mshikaji. Unajua hizi game bwana hizi. Washikaji wanapataga pressure sana hizi. Kwa lazima uje nao. Yaani huwezi kuacha nyumbani peke yao hawa jamaa. Unaweza kujikuta unamkosa ndugu yako anazimia uwanjani alafu mwisho wa siku inakuwa tatizo.
Oya, kwa hiyo naona umeamua uje na mtu wa kukubeba itapokizimia.
Ah, mna sio kunibeba bana. Unajua huyu ni ndugu yangu. Cha kwanza hicho. Na mechi zake pia huwa na mimi nahudhuria mara nyingi sana. Kwa hiyo nikawa leo at least nimtoe aje apate burudani ambayo na mimi huwa naipata mara zote yani. Nisipate mwenyewe. Alafu kizingatia amekaa muda mrefu bila kuiona katika yake. Kwa hiyo bana nikamwambia mbona tukapate burudani moja mbili tatu, japokuwa timu yetu kwa sasa haipo vizuri sana lakini
Sasa kuja kupata burudani gani kama timu iko vizuri sana?
Kwa matokeo ya karibuni hapa. Lakini tunaamini leo matokeo ni mazuri na mpira mwingi.
Jamaa anasema amekuleta upate burudani.
Namuonea huruma, yani namuonea huruma sana rafiki yangu. Unajua shida ninayokwenda kuipata leo. Yani game ya leo asipokuwa makini.
Kwani ana hali mbaya kiasi?
Yani ngumu mno, hali ni ngumu. Na asipokuwa makini leo anakufa. Anakufa mnyama mapema tu. Ah, ana hali ngumu, yani kikosi chake ukikiona kabisa. Game zake za nyuma tangu atolewe kule klabu bingwa kule akaja akatolewa FA. Wachezaji wake wanaonekana hawana hali. Mechi tatu mfululizo ndani ya siku 10 sio siku 5. Yani kitu ambacho unakiona kabisa. Hata game ya leo anakuja akiwa mnyonge sana. Yani kwa kifupi tuseme leo ni kama underdog hata kama ni timu kubwa yani. Sikutani, tupo uwanjani hapo tutaona.
Yani Simba anaingia kama underdog mbele ya Ihefu.
Leo anaingia kama underdog leo. Mimi nipo hapa dakika 9 nitafute.
Kwani unahisi shida ya Simba iko wapi?
Shida ya Simba bwana, kikosi chao yani wachezaji wake wamekosa hali. Kikubwa wamekosa hali. Alafu pia ni yani ule uwezo wa kupambana uwanjani sasa umepungua. Ukiona kama kina Shabalala, kina Kapombe, yani kwa namna nyingine wanastahili kupumzika. Yani kama Kapombe anaachwa kikosi cha Taifa Stars, yani maana yake tayari kuna mambo yameshaharibika. Kwa yani da.
Unahisi kwa nini hawana morali? Au ndo yale mambo ya tajiri ashiki simu?
Hapana, swala tajiri achague wachezaji bwana, tajiri anatoa pesa.
Tajiri ashiki simu kama wanavyosema kwamba bwana tajiri amesusa.
Hapana, mimi nachodhani bwana usajili wa Oga ni wa ovyo sana. Hawako serious kwenye usajili.
Umetumia neno kali. Tajiri wa ovyo.
Sije katafuta baada ya mechi.
Na hawezi kutafuta. Ndio utani wa jadi.
Usajili wao bwana, kwa sababu kuna anasemekana kwamba mfano Pacome yule ambaye tunaye watu kazi hapa. Inasadikika bwana wale wanawasimamia waliwaletea wao. Umeona? Sasa wamewaletea wao wenyewe usajili wao hapa na pale, usajili wao huko makini, basi wananchi tukamchukua, wenyewe wanaenda kuchukua tu kama kina Jobe. Ndugu yangu sasa Jobe unamtofautiaje na Adamu Adamu? Yaani kuna vitu ambavyo yaani Jobe na Adamu Adamu.
Jobe na Guede unamchukua nani? Jobe na goli ngapi sasa hivi? Guede ana ngapi mpaka sasa? Tuanzie hapa. Kila timu imesajili mshambuliaji dirisha hili dogo, si ndio? Kila timu ionyeshe magoli ya mshambuliaji wake.
Basi sawa.
Jobe ameshatupia magoli ya kutosha.
Ndugu mtangazaji,
Atuambie hapa Guede ana magoli mangapi mpaka sasa hivi?
Isiwe shida.
Ushindani si mkubwa Yanga.
Ah, ushindani mkubwa lakini kiwango hakidanganyi brother.
Isiwe shida, isiwe shida.
Kama kiwango ni kizuri, haijalishi hamna ushindani.
Kama yeye ananiwekea Jobe, yeye tukimchukua Jobe, mimi tukimchukua Guede, basi sawa, mimi anionyeshe pale Yanga kuna Fred. Huyu Fred. Una striker zako mbili namba 9 Fred. Kama umeshamlinganisha Jobe
Yaani anacholinganisha kwamba mlinganishe ma striker sasa. Okay. Guede na Jobe, haya Fred Michael na nani? Na Mzize.
Umeona mheshimiwa, umeona? Sasa basi mimi nitamweka Guede pembeni, nimekubali. Alafu namba 9 nyingine ninazo za kutosha. Musonda anakaa, Mzize anakaa pale. Fresh. Wewe unaona
Musonda na Fred kuna tofauti gani? Musonda na Fred kuna tofauti gani? Musonda na Fred kwa tofauti gani? Musonda na magoli mangapi mpaka sasa hivi? Atuanze taratibu. Musonda na magoli mangapi mpaka sasa hivi?
Sikia, hii akili.
Hakuna tofauti bana.
Ambayo wanao mpaka viongozi wao sasa ndio maana mwisho wa siku yani hao ni wote, yani kikosi cha Simba chote mpaka
E bwana, umemzungumzia semaji la CAF. Jana alizungumza kwamba Simba bado wana nafasi ya kutoa ubingwa wa ligi. Akipiga hesabu kwamba wakimfunga leo Ihefu, wakaja wakamfunga na Yanga, inakuwa imebaki alama moja.
Kimsingi
ambayo hiyo watajua itapatikana vipi.
Kwanza kimsingi niseme mimi sikatai maneno yake, inawezekana kwa nafasi anayo, lakini swala kusema yeye amfunge Yanga ni swala ambalo haliwezekani. Yaani ni swala hatuwezi kubeti kabisa, swala ambalo haliwezekani. Alafu kingine yeye ni msemaji kwa hawezi kuongea ukweli na ukweli uliopo mbele ya wenzake, lazima ajifariji.
Sikiza nikwambie.
Ndio namna yao kuishi kwa sasa.
Kwamba Simba hawana nafasi ya ubingwa.
Ah, mimi sioni nafasi ya ubingwa. Sioni.
Lakini
sioni. Yaani labda yani hapana. Yaani labda ningesema mwananchi akiwa mbovu.
La Mwananchi angekuwa mbovu ndo ningesema Simba ana nafasi. Lakini Mwananchi yuko vizuri, Simba ana nafasi anatoa wapi?
Lakini Mwananchi mwenyewe si ndio huyu ambaye
Mwananchi hapotezi game mpaka nani? Mpaka tunamaliza mechi ngapi zimebaki?
anaweza asicheze Lomalisa, asicheze Pacome, wala bado watapata ushindi.
Sasa ndugu yangu siku utamuona Nkani anazuia namba 3 afu hamna mtu anapita pale.
Nikwambie kitu brother. Yaani Yanga sasa hivi wanajifariji kwamba wana kikosi kizuri nini, umeona? Lakini msimu uliopita wanajisaulisha tu. Walikuwa wanajiproud wana kikosi kizuri nini na nini, lakini mwisho wa siku Kigudia alichokifanya walikiona. Kwanza tarehe 20 hiyo, pamoja na kama wanajiproud wana kikosi kizuri, hiyo tarehe 20 lolote linaweza katokea, umeona? Tukiwapiga tarehe 20 pointi mbaki moja. Wana mechi na Mashujaa, wana mechi na nani? Pointi moja lazima waiache.
Naomba ndugu yangu aniombe msamaha kwa kauli mbovu kama hiyo.
Umeona? Lazima waiache tu. Kwa hiyo sisi nafasi bado tunayo, nafasi bado tunayo kubwa.
Huwezi kunifunga tarehe 20.
Bwana, mwanangu nenda kapate burudani.
Nashukuru sana. Naingia hapa.
Umesikia anashukuru sana kwenda kupata burudani, anashukuru sana.
Mimi sikia, nakwenda sikia. Maana yangu ni ipi? Mpira ni burudani. Yaani kwa tunaojua soka mpira by the way ni burudani.
Kwa hata EF wanaweza kupa burudani.
EF Fresh wananipa burudani.
Na Simba anaweza kupa burudani.
Kuna mwamba mmoja anaitwa Elvis Rupia. Haya, unahitaji kumwangalia yule.
Na Simba anaweza kupa burudani pia.
Simba hawezi kunipa burudani. Mimi hapa naenda kwa zangu jukwaa la EF afu tunaburudika na washikaji zangu.
Angalia sasa.
Bwana,
Kuangalia jinsi wana EF wanavyofanya mambo.
mkaenjoy mpira.